Girls naipa kipaumbele kuchukua ushindi kwa sababu ni timu ambayo unaiona jitihada zake kwanza mazoezini na mpaka hata kwenye pichi ya kiwanja unaiona ni timu ambayo imejipambanua na ni timu ambayo imezamilia kuja kuchukua kombe lake. Bahati nzuri mratibu wa mashindano alikuwa anajua sababu gani ambayo mimi imenifanya niwe siku ile sipo. Lakini bahati nzuri ni kwamba tulikuwa tuna changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu, na ndio maana tulipeleka barua katika mratibu, ndio maana alitukubalia. Lakini aelewe, mimi najua huyo aliyezungumza hivyo ni Guni Chips Tamu, lakini aelewe kwamba Mabawa Girls imekuja kimchezo na imekuja kimashindano, imekuja na gari, imekuja na maji, imekuja na vitendea kazi kwa ajili ya mashindano tu. Kwa hiyo ni kwamba sisi tunaomba tupangwe naye, tukutane naye, ataelewa kwamba Mabawa ni mabawa ya aina gani. Tuliokutana nao hapa Upendo wameelewa, tuliwapiga nje ndani, sasa wameelewa. Sasa bado Guni Chips Tamu tukutane naye ndiye ataelewa.
Huyu ndugu yangu alisheria yeye anajitapatapa tu kwamba ameleta timu bora. Lakini nasema hana kikosi bora, ana bora kikosi tu kija kushiriki hapa. Hii ligi kwa ajili yetu sisi hapa na tutafanya vizuri. Yeye anasema sisi aliomba udhuru na nini, sio sababu, anaenda sababu nyingine ambazo sio za msingi. Ali, wewe unasema naomba ucheze na mimi, nakwambia wewe usisubutu kupangiwa na mimi kwa sababu nishakupiga tangu nje mapema kabisa. Kwa hiyo pumzika huko Mabawa, tuachie sisi wenye timu yetu tufanye vizuri. Guni Chips Tamu bwana Ali. Huwezi kwa lolote, tuachie sisi bingwa watetezi ndugu yangu. Wewe njoo ushiriki pale, uendelee na mchezo wako mwingine, kitu tuachie sisi ndugu yangu bwana.
Kwa upande wangu mashindano yanaendelea vizuri na uhakika tunaweza tukachukua tena kombe 2024. Safari hii tuseme tofauti yake, watu ambao wapinzani walikuwa tunashindana nao kwa sasa hivi hawawezi kutufikia kwa sababu wengi wao hawawezi kabisa katika mchezo.
Okay, kilichonishawishi kuwa kwamba mazoezi yoyote au fursa yoyote ile itakayokukumba usoni mwako, hauhitaji kuanza kusema nasubutu au kusema kwamba nitafanya. Bora useme kama fursa imekukumba, bora useme nafanya sasa hivi. Kwa kama mimi nilivyojiunga na hii mechi ya Rede, mimi kwangu nimeona kama ni fursa kubwa kwangu kwa upande wangu.
Ubingwa upo na lazima mwaka huu tunachukua sisi hapa Mzizima. Nawaambia kuwa haya ni mazoezi na huu ni mchezo kama michezo mingine. Nawaambia karibuni.